Nimeachia 2020 I think.
Ah.
2020, 2021, na kama miaka miwili saizi toka imetoka.
Ah, okay. Lakini bado ni favorite kwa upande wako, yaani kati ya ngoma ambazo umeshai kuzifanya zote, hii inabaki kuwa favorite zaidi.
And ngoma zangu zote nazipenda, lakini nimeichagua hiyo kutokana na siku yenyewe na msimu wenyewe wa makopa bam bam, si unajua tena.
Mm. Yeah.
Yeah.
Watu wanamuelewa sana Rick Tiger, ana hit song yake ambayo sisi tunaitumia hapa eh.
Nimependa sana.
Na tangu kai release sijafahamu kama ameshai kuja kupiga story hapa. Hit song yake ya Big Cabin ameua sana mwanetu.
Aliwahi kuja hii kwenye cabin. Eh. Na Jamii King amekiwasha.
Noma. Bana fresh.
Yeah.
Leo tuko na project mpya kwa sababu ni Valentine ama ilikuwa tu kwenye ratiba zako labda?
Hii project ni kwamba ilikuwepo kwenye ratiba kwamba ikishafika tarehe 14 leo niachie kazi, lakini imewiana pamoja na msimu wenyewe wa makopakopa wa Valentine, kwa hiyo ikaona sio mbaya kwa sababu imeamua kunata na beat.
Mm.
Ah.
Si ndio sasa?
Siku kama ya leo wewe unaitumia vipi yani? Valentine unasherehekea vipi?
Mm.
Kwa sisi wafanyakazi leo ngoja tuone ikifika jioni.
Ngoja ikifika jioni ndio tuone.
Ikifika jioni.
Afu hapa katikati ulikuwa kimya sana au ndio ulikuwa unasubiri mpaka ifike tarehe 14 mwezi wa pili?
Hapana, ni kwamba unajua mimi aina ya ufanyaji, yani ufanyaji wangu wa mziki ni kwamba hakuna mtu ambaye ananiletea hela kwamba bana saizi naenda studio, saizi naenda kashuti, saizi naenda kafanya nini.
Mm. Mm. Eh.
Kila kitu nafanya kwa power yangu mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo inavyokuwa naachia hata kazi kwa kusuasua ni kwamba ni maandalizi tu ya kufanya kitu kinavyotoka kije yani kitoke kwa ukubwa.
Ah.
Yep.
Ah. Kwa hiyo huwa inasaidia pia.
Ndio, ina maana kama ingekuwa labda kuna mtu ambaye anatoa fedha kusema kwamba bana Tiger, mzigo hapa, nenda studio, mzigo hapa, nenda kashuti, basi mangoma mngekuwa mnasikia kila siku.
Na basi imekaa vizuri sana. Vipi lakini mapambano ya muziki nje huko yanasemaje?
Mapambano ya muziki kama kawa hivyo hivyo tunaendelea kwa sababu aisee kuna watu wanafanya sana.
Mm.
Kwa hiyo mwenyewe unapokaa studio unaandika ngoma, unarekodi, kuna watu wanawafikiria kwamba da aisee hapa nikifanya kitu cha hovyo inakuwa ni hatari. Na kama unavyoona mitaa inatuamini.
Mm.
Kwa hiyo lazima tunapokuwa tunaingia studio tunafanya vitu vikubwa ili mradi tusije kuzingua.
Watu wamechafukwa sana. Hii wiki kama vijana wameishambulia sana.
Hii wiki bana project nyingi sana zimetoka na that's why pia nikamuuliza mwanetu, unajua kipindi fulani ambacho kila mtu anatamani atoe project yake kuhusu Valentine, wapenda nao na nini.
Mm.
Yeah.
Moto umekuwa ni mwingi sana.
Ni kweli. Kwa sababu hata hivyo unajua sometimes tunapokuwa tunatoa ngoma kama hivi yani afu zinakuwa ni nyimbo ambazo zinauianisha na mahusiano na msimu wenyewe kama huu, yani kila mtu anatamani kufanya kitu watu wakisikie. Kwa hiyo yani kinachotokea ni kama ligi tu kwamba anyway basi tufanye tuone nini ni nini.
Ah, okay.
Yeah.
Nice.
Kushiriki hivi wasanii wa Bongo Flava waga mnashirikiana? Tofauti na maana hip hop tunaona kama Makambako Cypher vile wanajijoin team, mambo yanaenda vizuri sana. Vipi upande wa Bongo Flava?
Kushirikiana kwa maana
Shirikiano tu ni vile ambavyo hivi jana lini tulikuwa tunapiga story na Rini pia naye akana wish siku moja kwamba hata wasanii nyinyi wa Bongo Flava muwe mna kamuungano fulani hivi.
yani muungano wa wasanii wa Bongo Flava labda kwa kuna tukio maalum, yani tukio kusema labda sijui nisemaje, yani niwekaje hii, yani kwa mfano tuseme labda ya bana tunataka kuimba nyimbo kuhusiana na El Olama.
Ne.
Umeelewa vizuri?
Ah.
Basi tunamchukua kwamba labda hivyo anakuja 26, anakuja Flo, nani labda au Nugget, anakuja msanii yote ambaye anaimba. Tunajua hii ni wasanii kadhaa tunafanya, lakini kusema kwamba yani kama wanaofanya Makambako Cypher ile ni hip hop.
Mm.
Umeelewa? Alafu hip hop kujoin kama vile inakuwa ni unyama tu kwa sababu yani ndio inataka vile hip hop, lakini sio Bongo Flava. Yeah.
Kwa hiyo union kwenye Bongo Flava kidogo tutasubiri sana.
Ni yani labda matukio maalum, ila sio kwamba sisi kama sisi tunakaa tunaimba nini? Yaani tunakuwa wasanii kibao tunaimbia kitu gani?
Anasema unajua sio wasanii tu kibao, muwe wengi kama kwenye Cypher, hapana. Hata collab za wasanii tu watatu wakae kwenye track moja kama hatuzioni sana hivi.
Hiyo pia ipo, ni kwamba kwa nani, kwa hivi kusini ambavyo nimeona hususan kwamba hapa tulipo Makambako, unajua yani wasanii jinsi tulivyo kila mtu anajiamini yeye ni mkali.
Umeona?
Okay.
Sasa inakuwa ni ngumu sana ambavyo unamjoin msanii mwenzio kwamba wewe sasa kuna project hapo nasikia nataka tufanye. Yaani wewe unamuita mfanye kazi, ngoma iende, lakini yeye mentality anavyowaza kwamba si umeona sasa huyu jamaa hii ngoma haiwezi kwenda bila mimi.
Ah.
Lazima niite tu. Sasa inakuwa changamoto, unaona basi anyway kila mtu ashow uwezo wake. Tutakutana mbele kwa mbele.
Kuna ngoma ulishoiachia Rick Tiger, labda ulitamani umshirikishe mtu lakini uligaili kutokana na moment hizi za wasanii wetu.
Yes. Ndio, kuna ngoma nilikuwa nataka nimshirikishe msanii X, lakini sasa tumekubaliana kwamba bana kesho nishaongea na producer inabidi tufike studio. Ukipata time ni studio nije nikufuate tuondoke. Umeona? Lakini sasa akati namwambia kwamba mwanangu inabidi tukufanye kazi, anakuja kunipigia simu mtu ambaye hata sikumtarajia kabisa. Oya wewe Tiger, niambie sasa hivi kumbe unataka kufanya collab na msanii fulani? Nikamwambia ndio. Jamaa ananiambia bana hiyo ngoma haiwezi, yani wewe ngoma yako haiwezi kufanya bila yeye mpaka umemcheki. Lazima nikamwambia tena.
Ah.
Namuuliza mshikaji ananiambia mwanangu zilikuwa story tu tunapiga story na nini kwa nikamwambia ya. Sio mwanangu ana noma nitakushtua hapo kwenye project inayofuata. Ndio basi tena.
Kwa ile ngoma uliachia ukiwa wewe kama wewe, haikuletea madhara yoyote kwa sababu tayari ulikuwa katika maandalizi ya ngoma, ulijua huu wimbo unauandika lazima hapa asimame mtu, na ukasimama wewe peke yako.
Nikafanya yani unaionaje tufanana?
Wimbo gani kwani? Ah.
Ni kwamba yani unajua verse 2 ndo verse ambayo yani msanii wa Bongo Flava anakuwa ndo verse ya kuua kuliko verse zingine. Yeah.
Hii romantic inaelezea kitu gani?
Yeah, romantic ni kwamba bana hiyo ni ngoma ambayo inaelezea mahusiano, watu ambao wanapendana na wameamua kuishi yani. That's why inaitwa romantic.
Ah.
Yeah. Ina mashairi, yani ina mashairi fulani ambayo na huu msimu na hii Valentine, yani ukisikiliza wewe na ukajaribu kumwimbia bebi wako basi itakuwa ni unyama sana.
Hivyo tu eh? Mm.
Ukajaribu
No matter what, yani uliyeimba ni wa kike ama ni wa kiume, yani inakuwa dedicated kwa mtu ambaye unamwimbia.
Yeah. Eh.
Yaani maana kama wewe Jamii King ukaamua kumwimbia bibi wako ina switch, au bibi wako akaamua kuimbia wewe ina switch, kwa sababu haijataja jinsia.
Mm. Ah, hivi nikitaka niwe romantic labda kwa mfano mimi nataka niwe romantic kwa mtoto mkali bebe, inabidi niwe na kitu gani ili niwe romantic?
Yeah. Yeah.
Hela kwanza.
Mm?
Shiva wewe.
Hela za kumnunulia vitu umpelekee, romantic unaanzia hapo.
Unajua
Tuanzia kwenye mkwanja.
Au?
hivi hapana.
Ni kweli?
Aha.
Hapana, hela.
Aha.
Eh.
Yaani kwamba ukiwa na hela ndo unakuwa romantic.
Mm.
Ina maana basi ambao hawana hela wanakuwa hawana mahusiano, I think.
Wasaidie watu ambao hawana hela kama Jamii King, alafu anataka kuwa romantic.
Afu inawezekana inaanzia kwenye pesa lakini kuna vitu vingine hapa.
Afu unajua mimi sometimes huwaga naona ni kama unajua ukishakuwa na mahusiano, uko na mwanamke au uko na mshikaji ambaye unampenda vizuri, sawa?
Mm.
Eh.
Ile moment ya nyinyi kuwa pamoja tu, yani ile mnavyokuwa closer, yani ni wewe tu au ni kwa sababu romantic sio kitu ambacho kipo kama unakichukua unakifanya.
Mm.
Ni kwamba ile situation ambayo ukiwa wewe na yeye vile vitu vinavyokuwa vinafanyika unajua kwamba da, aisee mwanaume wangu au mwanamke wangu yuko romantic.
Okay.
Yeah.
Lakini pia vipi sasa tunaelekea tarehe 17 Mpanga Kipengere.
Yeah.
Kuna umuhimu labda wa wapenzi kutoka out kwenda sehemu tofauti?
Unajua afu binafsi waga yani Valentine mimi ninavyoionaga ni kama siku ya kurekebisha mahusiano. Sijui unanielewa vizuri, kwa sababu yani kama kupendana watu wanapendana kila siku, kama kufanyiana vitu tofauti tofauti watu wanafanyiana kila siku. Kwa hiyo Valentine ipo tu special, ni kwamba ise kama mlikuwa mjui kama kuna kupendana basi bana tarehe 14 hii hapa. Na kwa watu ambao labda wanatamani zaidi kuonyeshana love kwa wapenzi wao au wao kama couple, basi wakashow Mpanga Kipengere, itakuwa unyama zaidi. Lakini Valentine ni siku ya kumfanya mpenzi wako aamini kama unampenda kiasi gani.
Ah, kwa hiyo tukienda pale Mpanga Kipengere ndio sehemu ambapo watu inabidi wakabadilishane. Sasa kama ulikoseaga ulimkosea, inabidi ndio kule ukamwombee samahani.
Ehe, yani ni sehemu ya kumfanya mpenzi wako aamini kama unampenda. Kwa kama kuna kitu ulikuwa unafanya tofauti, basi leo ni au hiyo siku tarehe 17 ndo siku ya kuyaweka level mahusiano, kurekebisha kila kitu kikakaa sawa.
Mm.
Vipi sasa usha na wewe tutakutana kule au baby mama mpaka unamsubiri baby mama atie sahihi?
Sina uhakika sana ila nitakuwepo. Nitakuwepo.
Lazima niwepo.
Leo kwenye Extra Base tumeona mastaa kibao Shiva hawajawaposti wapenzi wao, sio
Bwana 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 ndugu yangu. Hey, nikataka kusahau hapo.
Wasanii sio wana tatizo gani? Wasanii wengi leo tumeona kama wameingia mitini sana kuwaposti wapenzi wao.
Wasanii wengi hawajaposti wapenzi wao. Umemposti?
Nashukuru Mungu simu yangu imeharibika.
Yaani unashukuru Mungu simu yako imeharibika. Kwa hiyo ni kama kaepuka msala fulani wa kupost.
Yeah, kwa sababu
Simu yake imeingia maji yani.
yani simu yangu ina changamoto. Kwa hiyo kama simu yangu iko poa, SM ningemuona kwa sababu naachaje kumpost.
Kwa hiyo kamua hii wiki yote simu hiyo imeharibika mpaka wiki inayokuja.
Alafu leo asubuhi ndo imeanguka vibaya sana. Imeharibika ovyo ovyo.
Kuna watu wanazali la mentali jamani.
Oya noma sana.
Ya
Sema
Ulishukuru sana.
leo simu yangu imeharibika vibaya sana.
itakukata kwa sababu wewe hujamposti fine. Sasa yeye akimposti mwingine patamu hapo.
Sasa hiyo ni yeye.
Ila wewe
Hiyo ni yeye. Na nashukuru zitakuwa sitaona kwa sababu simu yangu imeharibika.
na wewe kesi ya kumposti imeisha.
Yani kesi imeisha kwa sababu simu anajua sina. Simu imesha
Okay.
Kwa mpaka Jumatatu hivi tutatengeneza.
kongoronyoka, kwa hiyo hata kesho kutwa unaweza kuta ikawa iko safi. Kwa hiyo tutajua.
Aha. Kesho kutwa. Aya, bro.
Simu imeharibika
Unaweza kuta
Bro.
siku nzuri sana kwa mwanetu yani.
Anazali.
Penzi lako linahemea oxygen.
Hatari sana. Labda pia tarehe 14 leo ametuletea zawadi ya romantic. Mimi naamini napenda sana nisikilize, na pia hata msikilizaji anayetusikiliza muda huu anatamani sana aisikie huo wimbo ambao yeah.
Before that, ye mwenyewe yuko romantic kwenye kitu chochote.
Kwenye nini? Yeah, sinasikika live.
Sema hayupo hapa, yani angekuwepo angetusaidia kutujibia.
Kama
Yani hatukutaki kukuuliza wewe. Tutakuwa tumuulize mama la mama kwamba jamani Rick Tiger yuko romantic.
na niko romantic. Mimi nipo tu yani.
Wewe tena.
Upo upo.
Nipo tu.
Mwanza kututisha.
Hajaelewa kama
Anatuchanganya ujue.
Nipo tu. Sasa waweza kuto, yani kama alivyosema angekuwepo angesema, kwa sababu unajua pia ni ngumu kujijua kama uko romantic au hauko romantic.
Angesema. Okay.
Ila mtu ulionaye ndo anajua kwamba da I say mtu wangu vipi?
Angetusaidia kujibu hilo.
Yeah.
Sawa.
Thank you.
Aya, time ya kuintroduce sasa mzigo mpya ambao umekuja nao, umeufanyia wapi?
Yeah.
Idea yako ilikuwaje?
The idea ilikuwaje? Yes.
Okay, ni kwamba bana nyimbo inaitwa Romantic, ameifanya Junior Medit ambaye zamani alikuwa anajiita Junior Konki, lakini sasa hivi anajiita Junior Medit kwenye studio za Super Music pale Liam Kena. Na sisi tuna slogan yetu, hiti zote zinapatikana Liam Kena.
Okay.
Kwa hiyo magoma makali makali yote tunatoka nayo kule juu.
Okay.
And kuhusiana na idea ya ngoma ni kwamba kutokana na chemistry nilionao mimi na Junior Konki ni kwamba akanipigia tu simu, SM mdogo wangu njoo studio, kuna beat naona liko hapa linaweza likakufaa. Inshallah tumefika pale, kweli beat ilikuwa ni kali na nikamuomba bana, kutokana na ile beat na vibe nilionao acha nichore tu size nimalize nikuachie mzigo. Yeah.
Yaani ulichora hapo hapo.
Nilimaliza nikaiandika ngoma pale pale, nikarekodi.
Rick Tiger ni mwandishi mzuri eh?
Yeah, nashukuru Mungu naweza kuandika. Yeah, naweza kuandika.
Tulishakiona hicho pia hata kwenye ule unyama alotuletea hapo kwenye The Big Cabins, ndio eh? Basi fresh. Kutokana na time pia tuisikilize track ya mshikaji wetu Rick Tiger inaitwa Romantic. Alafu tunarudi hapa dakika 0.
Junior made it.
Oh yeah. Na Junior tena. Ricky Tiger. Oh yeah. Oh baby, nataka nikuelekeze, nikudokeze navokupenda wewe. Oh mpenzi wewe, ongeza raza nikuchombeze, ujidekeze, nibaki mimi na wewe. Oh baby wewe, mana raha ya mapenzi, mapenzi ni mimi na wewe chumbani, nikufikishe Mbezi kipenzi, ni raha sultani, tena tuachani hatuachani, mimi nampenda yeye sio utani, nikiwa naye mitabani, oh honey, tena tuachani hatuachani, mimi nampenda yeye sio utani, nikiwa naye mitabani, oh honey, you are my romantic, oh baby romantic, you are my romantic, oh baby Nikudokeze navyokupenda wewe.
Nikulogeze penda wewe.
Say what, say what?
Sema bibi wewe.
Oh baby wewe. Ongeza raza nikuchombeze, ujidekeze, nibaki mimi na wewe. Oh honey wewe, maana raha ya mapenzi, mapenzi mimi na wewe chumbani, nikufikishe Mbezi kipenzi, ni raha sultani tena
Yeah. Noma sana.
Huyu jamaa huyu.
sultani.
Ah, we jamaa nipe 5. Sijawahi kukupa 5, leo nakupa 5.
Hizo hapo.
Leo nimeamua kiroho safi kumpatia 5 Rick Tiger.
Oh yeah.
Oh yeah. Bana sasa tumesikiliza brand new joint inaitwa Romantic ya Rick Tiger. Unaweza ukampa pia comment kwenye text line hapo inakuwa Kinyamwezi. Tuna dakika moja tu mwanetu hapa ya kumalizia kuambia mafans ambao wanakusikiliza.
Okay, bana, cha kwanza naomba nishukuru sana mafans ambao wanafuatilia mziki wangu, na nipende tu kuambia kwamba saizi kazi inapatikana YouTube pamoja na Audiomack, lakini baada ya masaa kadhaa kutoka muda huu itakuwa iko kote Boomplay pamoja na sehemu zingine zote. Na wale wataalamu wa kujisnap na nini bana, Facebook, Instagram pamoja na TikTok na Snapchat, wale wataalamu wa kuuse sound, ngoma itakuwa inapatikana. Kwa hiyo niombe support zao za kutosha kabisa, za wingi zaidi, pamoja na uongozi mzima wa The Big Cabin bana, nashukuru sana.
Big time.
Wanangu kabisa, madereva bajaji wenzangu ese. Najua this time around mtakuwa mnasikiza show, kwa hiyo wanangu, request za kutosha, nawashukuru sana, endeleeni kushow love wanangu.
Haina noma bana. Big time sana pia kwa timu yako. Ndio eh?
Thank you. Nashukuru sana bro.